Karibu sana katika chaneli yangu, na kama ndo mara kwanza leo unajiunga nami katika chaneli hii, jina langu naitwa Tina Joseph. Usiache basi kusubscribe, na kama pia utakuwa una simulizi yako usiache kuandika katika upande wa kucomment, nitakutafuta ili tuweze kuzungumza. Kama wewe ni mwenyeji katika channel hii, niendelee kukushukuru sana kwa kuendelea kuwepo na mimi. Kama haujawahi kusikiliza video zangu nyingine, nitakuomba ukapate kwenda kusikiliza pamoja na kudondosha like yako na kushare video zangu nyingine pamoja na marafiki zako. Na simulizi yetu ya leo inaanza kwa kusema, niliamka asubuhi na kujiandaa na kuelekea kwenda kuamsha wenzangu ili kama kawaida yetu ilivyokuwa, ili tuweze kuelekea kisiwani kwa ajili ya kuvua samaki. Na niliwaamsha wenzangu, lakini siku hiyo kulikuwa hali haikuwa nzuri kwa sababu mawimbi ya baharini hayakuwa mazuri na bahari ilikuwa imechafuka sana na kulikuwa na mvua kubwa sana isiyo ya kawaida. Tulijiandaa wote na kuingia katika mitumbwi yetu kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea kisiwani kwenda kuvua samaki. Na samaki hawa tuliwatumia kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na matumizi ya kuuza, tuliwauzia watu samaki. Kwa hiyo mimi na wenzangu tulifanikiwa kufika kisiwani, lakini mambo vile vile hayakuwa mazuri kama kipindi kingine. Tulipata samaki wachache ambao walikuwa tu ni kwa ajili ya matumizi yetu ya nyumbani. Mimi binafsi na wenzangu bado hatujafanikiwa kuoa. Kwa hiyo wakati tukimaliza kuvua samaki tulipendelea sana kuweza kukaa ama kupumzika pembezoni mwa bahari ambapo kulikuwa na minazi mirefu kabla ya kurudi nyumbani. Kutokana na hali ya kutokuwa shwari siku hiyo, tuliwahi kurudi nyumbani ili tukapumzike na kesho mapema tuanze safari ya uvuvi kama kawaida yetu. Na tulipumzika na baadaye tulilala. Ilipofika saa 10:30 usiku tulichukua taa zetu za chemli na tulianza safari ya kuelekea kisiwani. Siku hiyo ilikuwa ni mbaya kuliko kawaida. Tuliwasubiri samaki kupita maelezo na tukaamua tukapumzike sehemu ambayo ilikuwa na miti mirefu ya minazi humo kisiwani, tukisubiri ili samaki waweze kunasa katika mitego yetu. Kwa hiyo tulikaa pembeni tukiwa tunapiga hadithi na baadaye usingizi ulitupitia kidogo. Tulipitiwa na usingizi tukalala, na niliposhtuka, kwa sababu mimi ndo nilishtuka wa kwanza, nilishangaa kumuona msichana mrembo amekaa pembeni yangu akiwa amevalia nguo za kuogelea. Nilishtuka, nikawaamsha wenzangu, nilidhani labda naota, na wenyewe walipoamka walishtuka kweli, kwa sababu tulikuwa peke yetu na hatukuona watu wengine, na tukajiuliza yule msichana ametokea wapi. Wakati huo yule msichana alikuwa anatabasamu tu. Tulimuuliza umefikaje pale, kwa sababu alikuwa peke yake. Alicheka kidogo, akatuambia alifika pale muda tu na alikuwa na wenzake na alitukuta tumepumzika, kwa hiyo hakutaka kutusumbua. Aliamua kutusubiri tuamke, kwani aliona kuna vijana watanashati pale. Alicheka tena kidogo. Na baadaye alituuliza kama ni makosa kupata marafiki wapya. Tulimjibu sio makosa. Tukamuomba tunaomba kuzungumza kidogo. Na tulikaa kidogo mimi na wenzangu tukiwa tunazungumza na tukawa tunajiuliza ni namna gani ambavyo yule mwanamke amefika pale. Na kila mmoja wetu alikuwa anashangaa kwa sababu alikuwa ni binti mmoja mrembo sana na alikuwa mwenye umri kama miaka 25 hivi, mzuri, ameenda hewani, ana macho ya mviringo ya kulegea, ana rangi ya chocolate, ni mzuri kupita maelezo. Hata wewe ungemuona ungedhani jinsi ninavyodhani mimi. Kila mmoja wetu alimtizama yule binti kwa jicho la kumtamani, lakini tatizo lilikuwa hatujui alipotokea. Na baadaye sasa tulizungumza kwa lugha ambayo tulielewana sisi na tukawa tunaulizana maswali ili tuweze kumuuliza yule binti. Yule binti Tujibu tu kwa upole kwamba msiogope, mimi sio mtu mbaya na siwezi kuwazuru. Nilikuja na wenzangu, wenzangu waliondoka, lakini mimi nikaamua nibaki hapa kwani sio mbaya kuweza kupata marafiki wapya. Na niliwauliza wenzangu wao wanaonaje, na walinijibu kwamba wakasema wao wanadhani binti yule anaweza akawa ana upweke unamsumbua na ndo kwa sababu anatafuta watu wa kuweza kumfariji. Maadamu nilikuwa na wenzangu, sikuwa na hofu sana, nilimsogelea yule dada tena, nikaanza kumuuliza maswali ya kwamba alitokea wapi. Dada alinijibu kijiji cha jirani na sio mbali sana kutokea pale walipo. Kwa hiyo nikamuuliza atakwendaje nyumbani kutokea pale kisiwani na wakati alikuwa mwenyewe na hakukuwa na usafiri wa boti iliyokuja pale, na wakati mwingine pale sisi ndo wavuvi pekee ambao tunao kuaga pale. Alinijibu nisiwe na wasiwasi, na pale kuna boti ambayo itafika kwa ajili ya kuja kumchukua. Tuliendelea kupiga story na tulipiga story na mwenyewe alidai kwamba yawezekana tulikuwa tunapishana tu. Kwa hiyo mida ya saa 2 usiku tulitegua mitego yetu na tukatoa samaki tuliokuwa tumepata. Tulimweleza yule dada sisi tunataka turudi nyumbani. Na wakati huo tuliona kitaa kwa mbali kikiwa kinakuja maeneo yale. Sote tulihisi labda ndo ile boti yake ya kuja kumchukua ndo inakuja, na alituambia sisi tuweze kuondoka tusiwe na wasiwasi. Yeye atafika nyumbani salama kwa sababu maeneo yale yeye ameyazoea. Tulimuaga, tukapakia boti letu na kuelekea nyumbani kuandaa samaki wetu. Tulivyomaliza maandalizi ya samaki ambao tuliwaandaa kwa ajili ya kula, tulikula na kisha tukalala mapema ili tuweze kuamka mapema kurudi kisiwani kuchukua samaki wengine. Ilifika alfajiri tukajiandaa na kuondoka. Cha kushangaza, baada ya kutegesha mitego yetu, tulishangaa kumuona yule dada tena karibu na mitego yetu pembezoni mwa bahari pale ambapo tunapaki mitumbwi yetu. Na tulimuuliza mbona alfajiri ile, na alikuwa amejifunika shuka zito la rangi ya udongo. Alisema yeye anapenda sana kupumzika maeneo yale na anapenda sana maeneo ambayo ni ya ufukwe kwa sababu yanamfanya anaweza kuwaza vizuri na yanamfanya anaweza kurelax vizuri. Hivyo basi ndo maana anapenda kukaa maeneo yale. Na tulimuuliza kumbe na yeye huwaga anafika mpaka maeneo ambayo tunakaa sisi, akasema ndio huwaga anafika na ni kipindi kirefu ameyafahamu yale maeneo. Tulitoa boti zetu na tukaanza kuelekea kisiwani na tuliondoka na yule dada. Njiani tulipiga stori na baadaye ilifika majira kama ya saa 1 kasoro. Wakati ule hakukuwa na boti yoyote inayoonyesha dalili ya kufika pale. Tulimwambia yule dada baada ya kupata samaki wetu ambao tulikuwa tunahitaji, tukamwambia yule dada kwamba sisi tunataka tuondoke, turudi kuandaa wale samaki mapema ili tuweze kuwauza kwa sababu siku hiyo tulipata samaki wengi kidogo. Na alisema tuende naye ili akaone namna ambavyo tunavyowaandaa wale samaki. Nilizungumza naye na nikazungumza na wenzangu kwa lugha yetu tena tulioizoea kuzungumza, na niliwauliza kama wanaruhusu tuondoke naye. Walisema hakuna shida. Nilimuuliza dada yule kama nyumbani kwao hawatomtafuta, na alijibu hakuna mtu anayeweza kumtafuta kwani anaishi peke yake na bibi yake, na bibi yake ni mzee hawezi kumtafuta. Na tuliamua kuondoka naye na nilipanda naye boti yangu, nilienda naye nyumbani kwangu, nilimwandalia sehemu ya kulala.
Na baada ya kumwandalia sehemu ya kulala, nilianza kuandaa chakula cha jioni ama cha usiku ili tuweze kupata chakula cha usiku na kuweza kupumzika. Mimi niliandaa sehemu ya sebule na yule dada nilimwachia sehemu ya chumbani ili aweze kupumzika. Chakula kiliiva, tulikula wote, alinishukuru kwa chakula. Nilimpatia maji ya kuoga, aliingia bafuni kwenda kuoga. Na kwa kuwa tulikuwa chumba changu ni chumba na sebule ambacho kilikuwa hakina taa, nilimpatia taa kidogo ya koroboi ambayo ingeweza kumulikia sehemu ambapo alipo. Baadaye tulipiga story kidogo baada ya chakula, na baadaye sasa kila mmoja akaingia chumbani kwake ama eneo ambalo alitakiwa kulala. Na kila wakati yule dada alikuwa anaonyesha kwamba anaweweseka kana kwamba hawezi kulala kule peke yake. Nilimwambia asiogope, anaweza akaacha ile taa ya koroboi ikiwa wazi ili iweze kumlinda. Nilimwacha akaenda kulala na mimi nikachukua vifaa vyangu nikaenda kulala pale sebuleni. Na usiku wakati nimelala na nilikuwa naelekea msalani kwenda kujisaidia, nilijikuta mtupu wakati nililala na pants na vesti. Niliogopa, nikatazama mashine zangu za kazi kama zipo. Nilizikuta zipo kama kawaida. Nilivaa taulo ambalo nilikuwa nimelitumia pale sebuleni na nikaenda kwanza chooni ili nikapate kwenda kujisaidia. Na baadaye niliamua kumchungulia yule dada, nikamkuta kwamba yule dada amelala fofofo. Nilijiuliza maswali, imekuwaje? Sikupata majibu. Niliwasimulia wavuvi wenzangu jinsi ambavyo nilijikuta mtupu wakati nilikuwa nimelala na nguo. Na wavuvi wenzangu waliniambia yawezekana labda nilivua nguo usiku ule kwa kuzidiwa na joto. Lakini haikuwa kweli, nilikuwa na uhakika 100% niliamua kwamba nililala na nguo na sikuzivua. Walinibishia, nikaamua kunyamaza na kuendelea na maswala mengine. Tulivua na kisha tukarudi nyumbani kama kawaida. Nilipofika nyumbani nilikuta nimeshaandaliwa chakula na dada yule. Alinikaribisha kwa tabasamu lake zuri sana. Alipokea ule mzigo wa samaki niliokuwa nao, akadai kuwa nimechoka nikaoge na kisha yeye atawaandaa wale samaki. Nilimwambia ni kawaida asipate tabu, mimi nitawaandaa. Alinijibu nisijali, akachukua ule mzigo na kwenda kuandaa. Na alinitengea chakula na nilimuuliza amepata wapi hela kununua kile chakula wakati mimi niliacha 2500 ili aweze kula asubuhi na aweze kupata chakula mchana. Aliniambia yeye aliongezea alikuwa na hela. Kwa hiyo chakula kilikuwa ni kitamu sana. Nilifurahia chakula na niliona thamani ya kuoa na kuwa na mwanamke. Na wakati huo aliandaa wale samaki vizuri na nilimpatia mtu ambaye anakwenda kuuza samaki wale ili akapate kuwauza itakapofika alfajiri. Na nilishangaa aliuza, siku iliyofuata aliuza samaki zote na haikubaki hata moja. Nilishangaa kwa kuwa haijawahi kutokea nikauza samaki zote. Na wenzangu walinionea wivu, nilihisi labda yule dada ana kisimanti cha hali ya juu. Hali ile ya kuuza zile samaki mpaka zikamalizika iliendelea kwa mzigo wa mwezi mzima. Nilikuwa sibakishi chochote. Nilimpenda yule dada na niliona ni ana kisimati kikubwa sana. Na Sitomruhusu tena aweze kuondoka kwa sababu akiondoka yawezekana akaondoka na kisimati na hali yangu ikawa mbaya. Hali iliendelea kubadilika na maisha yakawa angalau kidogo. Tuliendelea kukaa na yule dada kwa mwezi wa pili sasa. Na nilimwomba yule dada tuende kwao ili nikafahamu kwao nikakutane sasa na bibi yake. Alisita lakini baadaye akakubali. Tulifunga safari na kwenda kwao. Lakini cha kushangaza nilipofika nilikutana na nyumba moja tu msituni. Ilikuwa ni nyumba iliyopo kama hakuishi watu. Alitoka bibi kizee katika ile nyumba, naye alinisalimia na sisi tulimsalimia pia. Nilizungumza na yule bibi na yule mwenzangu aliniambia yule ndo bibi yake. Nikamweleza mimi ndo naishi na mjukuu wake na hali ikikaa vizuri tutaoana. Bibi aliniambia nisiharakishe na nihakikishe nampenda yule dada na nisimuumize. Nilimuitikia bibi, nikampatia vipesa kidogo nilivyokuwa navyo bibi baada ya maongezi yetu ili iweze kumsaidia. Alinirudishia ile pesa akaniambia tutaitumia sisi, kwao huwa hawatumii pesa, wanakula vitu vya asili. Nilishangaa na nilijiuliza ni dunia gani hii hawatumii pesa, lakini sikutaka kuonyesha dalili. Tuliaga kwa pamoja na nikamwambia bibi nataka kuwahi kuelekea nyumbani. Kabla hatujaondoka kutoka kwenye kizingiti cha mlango, bibi alimuita yule mjukuu wake, yaani yule dada. Sijui ni vitu gani ambavyo walizungumza. Alitoka na kisha tukarudi kwangu. Siku moja usiku niliamua nisilale kwa sababu nilikuwa naona vitu vya ajabu ajabu. Nikaamua nisilale ili nione ni nani huwaga ananivua nguo usiku na ni kwa sababu gani. Kwa hiyo nikaamua niweze kukesha. Na sikuwahi kumwambia ama kumsimulia yule dada kitu chochote. Na hali hii ilikuwa imeshajirudia kama mara 4. Kwa hiyo nilikaa mpaka usiku wa manane, na mida ya saa 8 nilishangaa kuona kitu kirefu kizani kisichokuwa na mwisho. Niliogopa sana na nilitetemeka mpaka niliona jasho likinitiririka. Nilitamani ardhi ipasuke niingie, na nilijua huo ndo ulikuwa mwisho wangu. Ghafla nilipata ujasiri na nikaamua kuwasha taa. Nilishangaa kuona lile dude. Niliamua kuwasha tochi. Nilishangaa kuona lile dude likiwa linanikaribia na nilikuwa likizungumza lugha isiyoeleweka. Na niliamua kuipiga ile torch katika miguu ya lile dude. Nilishangaa kuona lile dude chini lilikuwa na kwato na juu ni kiwiliwili cha yule dada. Mrembo kabisa. Niliogopa sana. Nilizimia. Nilipozinduka, nilimkuta yule dada bado kakaa pembeni yangu. Nilitaka kukimbia, lakini sikuwa na njia. Aliniambia nitulie. Na aliniambia yeye si mtu wa kawaida, na hata nikikimbia ana uwezo wa kunifuata sehemu yoyote. Aliniambia yeye yuko pale kwa ajili ya kutulinda kwa sababu ndugu zake walitaka kutudhuru, lakini yeye alitulinda na hatukuweza kudhurika kule kisiwani. Alinipatia hadithi nyingi na alinisimulia ni namna gani ambavyo watu wanavyokufa kule kisiwani. Na aliniambia hata yule bibi yake ambaye tulikwenda kumuona, wao hiyo ndo kazi yao. Na yeye alisimama katika kunilinda mimi, na bibi yake anatamani tuweze kupeleka damu yake na kichwa chake katika himaya yake.
Niliogopa sana, sikujua la kufanya. Nilimwangalia yule dada kwa huruma na nilikuwa nimechanganyikiwa. Aliniambia nisiogope, yeye hatonizuru, atatulinda na hata siku moja nisijaribu kutoa siri hiyo kwa mtu yeyote yule. Na endapo ikitokea nimetoa siri hiyo atatumaliza wote. Na itakuwa ni vita kubwa isiyokuwa na mfano. Alinieleza jinsi ambavyo wameua watu wengi katika kile kisiwa. Na wakati mwingine boti zilipata ajali, kumbe ni wao walikuwa wanasababisha kwa sababu walikuwa wanahitaji damu ya watu na vichwa vya binadamu. Nilizidi kuishiwa nguvu, nikakosa la kufanya. Mwanamke mzuri ameniponza, kumbe niliishi na jini bila kuijua. Niliendelea kukaa naye kwa sababu nilikuwa sina jinsi. Na ghafla siku moja wakati nimeamka, sikumuona yule dada, alikuwa amekwisha ondoka. Na nilimsubiri lakini hakurudi tena. Na mpaka wa leo hii sikuwahi kumuona tena yule dada. Na sikujua ni nini shida ama nini kimempata. Niliamua kuachana na biashara kwenda kisiwani kwa ajili ya kuvua. Niliogopa yawezekana nikakutana naye tena. Nilichoka, nikaamua kukaa na kuanza biashara nyingine. Na nilitambua kwamba tamaa ni mbaya, ndugu zangu. Na tujaribu kuzipinga tamaa zetu, zinaweza zikatuponza. Kwa hiyo, hiyo ndo mwisho wa simulizi yetu. Hadi muda na wakati mwingine tena tutakapokutana katika simulizi nyingine ama katika video nyingine. Niwashukuru sana kwa kuwa na mimi katika simulizi hii. Hadi muda na wakati mwingine, na asanteni sana.